Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na AHLAM. Da, AHLAM bwana, nimetoka kuletea kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika na kudai kwamba kuna voice ambayo Mange Kimambi kaweza kuiposti AHLAM akielezea kuhusu maisha yake. Mange Kimambi anasema anapitia maisha magumu sana huyu binti na anahitaji kushikwa mkono na kuwekwa sehemu ambayo ni nzuri kwa sababu maisha yake ni magumu sana. Na ambapo ameenda kwa Haji Manara, Mange Kimambi anasema ni pamoto zaidi. Yaani ni bora angefanya yote lakini sio kwenda kwa Haji Manara kwa sababu pale hapati msaada zaidi ya kuongezewa matatizo zaidi. Na Mange Kimambi anadai huyu binti ni mdogo sana, ana miaka 20, amezaliwa 2020, 2005. Kwa hivyo ana miaka 20, ni mdogo sana. Sasa AHLAM bwana, baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika hivyo kwamba kwa Haji Manara ni pamoto zaidi, ni bora angefanya maisha yake, AHLAM kaposti video akiwa na Haji jamani, haya maisha akiwa na Haji Manara na wanaenjoy, wanakula maisha. Unaona bwana, AHLAM kaweza kuposti hii video akiwa na Haji Manara, wanaenjoy na kula maisha. Unaona bwana. Alafu ngoma anasikiliza Mario Tete.
Salale ulikuwa
Ulikuwa wapi kipindi na nyanyasika?
wapi kipindi naumizwa?
Ulikuwa wapi kipindi nateswa?
Mimi vile nakupenda.
I say. Yani AHLAM bwana da. Kwa hiyo manake kila ambacho amekisema Mange Kimambi kwamba kwa Haji Manara pamfai kutokana na kwamba huyu binti anapitia matatizo makubwa, lakini AHLAM anasema hapana, kwa Haji Manara hapa ndipo panaponifaa zaidi. Sasa hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba unahisi hawa ni mtu na designer wake, kwa sababu Haji Manara alisema huyu binti ni designer wake na sio mwanamke wake, lakini akasema kwa mbeleni kwa sababu ya Mungu ni mengi, akasema chochote kinaweza kikatokea. So huenda tayari hicho chochote ambacho Haji Manara alikuwa anakimaanisha tayari kimeshatokea. Du. I say. Binti huko anasikiliza,
Ulikuwa wapi kipindi?
anamwambia Haji Manara, ulikuwa wapi kipindi nateswa?
Ulikuwa wapi kipindi naumizwa?
Ulikuwa wapi kipindi naumizwa mimi?
Kipindi nanyanyaswa?
Ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa?
Akitoka mama.
Kitoka mama nafata sijui nani, kisha nifuata wewe mpenzi wangu. Haya, AHLAM kaposti video na kuweka maemoji ya makopa hapa. Ya kopa la kwanza, kopa la pili, kopa la tatu. Kwenye comment section hapa kiukweli kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema kapu imepoa kwa sababu kwamba sasa hivi wanawake tumeamua kuchagua wali nyama vitani, kwa sababu kwamba hata sisi tulianza hivyo hivyo. Huyu akaja akasema vipenzi, anasemaje? Anasema vipenzi vyangu, akaweka emoji za makopa. Hivyo wanawake wana akili kweli da, kwa sababu kwamba kila demo ana lalia hilo sofa aise. Kwangu sio sehemu ya kila mwanamke kuja kujilaza.